Jiji letu na kwamba hakuna tishio lolote lile. Ombi langu ni vyema watoa taarifa wakazingatia katiba ya nchi yetu, sheria na kanuni na taratibu zetu, kwani tunavyo vyombo maalum vilivyopewa mamlaka hayo ya kikatiba ya kutangaza kama kuna hali ya hatari. Hakuna taarifa yoyote iliyotoka katika ofisi yangu wala mamlaka ya kitaifa, kwa maana kwa Mheshimiwa Rais. Ni hakika na ni bayana ya kwamba jiji letu liko shwari. Mwisho niwatakie usiku.
Uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kama ilivyo ada kutokea jijini London nchini Uingereza, Mzwanda hapa nikikuripotia makala haya muhimu kabisa. Lengo ni kufungua macho na masikio ya Watanzania popote walipo duniani. Leo taarifa iliyoweza kusambazwa jana inayosemekana kutoka katika ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kuhusiana na taharuki ya kufanywa kwa shambulizi katika eneo moja la Dar es Salaam katika mkoa wa Dar es Salaam. Taarifa hii ambayo ilisambaa kwa kasi sana kwenye vyombo na mitandao ya kijamii. Swali ni kwamba, je, ni kweli taarifa hii ilitoka katika ubalozi wa Marekani? Na kama ndiyo imetoka katika ubalozi wa Marekani, je, mipaka ya ubalozi iko wapi? Tatu, jambo ambalo la kuweza kujiuliza ni kwamba Dar es Salaam kuna utaratibu wa kuangalia masuala ya usalama. Kuna Lazaro Mambosasa pale. Lakini kama haitoshi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndiye yuko kwenye kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa. Je, ubalozi wa Marekani kabla ya kutoa taarifa hii walichukua hatua gani stahiki kuhakikisha vyombo vyetu vya usalama vinashirikishwa na kupewa taarifa ili wao vyombo vya usalama ndio wawe sehemu ya kuzungumza na Watanzania na si ubalozi? Sijui kama tuliweza kulifikiria swala hili, lakini watu tuliweza kupublish hizi habari kwa kasi sana. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametoa ufafanuzi na sisi tukaona tutatumia fursa hii kuelezea kidogo kuhusiana na kile tunachokiona. Mkuu wa mkoa ndio jicho sahihi na mtu sahihi wa kuzungumzia masuala ya usalama wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kama hili halitoshi, kuna Lazaro Mambosasa. Yeye na yeye alikuwa na hiyo sehemu. Kama hiyo haitoshi, Simon Sirro alikuwa na uwezo pia wa kushirikishwa na kutoa hizi taarifa kwa niaba ya Watanzania wote. Sasa tuonacho sisi kama TanAfrica TV ni kwamba kama kweli ubalozi wa Marekani wamefanya taratibu hizi za kusambaza hizi habari, ni wazi wametukosea sana. Lakini pili, nataka tujiulize kama Watanzania, balozi wa Tanzania leo nchini Marekani afanye kitu kama alichokifanya balozi wa Marekani hapo Tanzania, unadhani ni nini kitatokea? Sina majibu, ila wewe unayetuangalia nadhani utakuwa nayo. Sasa basi, naomba ifike wakati Watanzania tufungue macho na masikio. Tunaelekea katika uchaguzi. Mambo kama haya tuyategemee sana, tuyategemee sana, ambayo yatakuja kwa lengo la kuwakatisha watu tamaa na kutaka kuunstabilize kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Tanzania hivi leo. Lakini jambo jingine ni kwamba iko haja, kama kweli ubalozi wa Marekani umehusika katika kusambaza habari hii, tunatoa rai wafatwe kirafiki, waulizwe kirafiki, na ikiwezekana wapewe taarifa kuangalia mipaka ya kazi zao. Jambo la mwisho, tuwaombe Watanzania kukaa pamoja na kuwasikiliza viongozi wao wa kitaifa na si kukaa na kusikiliza watu wengine ambao wana maslahi madogo sana na taifa la Tanzania, hasa wakiona mnakaa katika hali ya amani, upendo na kusaidiana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mpaka wakati mwingine, Mzwanda wa TanAfrica TV.